Watu wa pikipiki hapo, mama mboga hapo, naona gari zimeanza kuingia sasa. Naona waheshimiwa hapo, asante asante. Pikipiki zimeanza kuingia, asante. Watu wamekuwa wengi sana. Leo tumekuja hapa, tuko na mama wa taifa ambaye ametuletea huku maendeleo. Mnamjua? Mkaribisha PA, tumkaribisha PA, PA, PA kuja ili hata yeye atukaribishie mama taifa. PA, PA. Asante.
Makofi tena kumkaribisha mheshimiwa. Makofi tena ya juu, ya chini, ya katikati. Woye!
Mama Taifa haya, Mama Taifa haya, habari zenu wa Kenya. Mimi kama Mama Taifa nimekuja hapa ndio munipatie kura, na mambo yenye nitawafanyia ni mambo mingi sana. Munanisikia hapo pande ya nyuma? Munanisikia pia kina wamama wa vijiji? Mimi nitawashughulikia, msikuwe na wasiwasi, kila kitu mimi nitawafanyia. Ilikuwa ni mambo hata ya boma, mimi nitawaletea mpaka manguo. Oya kina mama hapo nyuma, watu wa pikipiki pande hiyo. Nashukuru nyinyi wote mumenisikia na pia mtanipatia kura zenu. Tumekubaliana na hayo.
Mama Taifa, sasa ningependa kuuliza, na wavuta bangi, je, utawasaidia vipi?
Vizuri sana hapo, watu vijana wa bodaboda. Hiyo swali mimi nitawashughulikia. Msikuwe na wasiwasi, hiyo mambo mimi nitashughulikia. Kama mama wa taifa, hiyo mimi iko ndani kabisa.
Haya, swali nyingine, na vijana ambao hawajaoa wameremewa na wake zao, utawasaidia vipi?
Hiyo nayo nitashughulikia. Hata nitaanza program ya wasichana wenye hawajaolewa na pia vijana wenye hawajaoa. Hiyo mambo mimi nitashughulikia. Kama mama taifa, hiyo muniachie. Hiyo ni yangu.
Nione hivi na hawa mama wenzangu wengine hapa nyuma tumesumbuliwa sana. Wazee wetu wanakuja wanatuchapa, hata hatulali nyumbani, nyumba inakuwa mteja, anafurusha watoto wetu wote. Sasa tufanye nini? Tutasaidia vipi?
Hapa nimesikia kuna mama analalamika, usikuwe na wasiwasi. Hiyo mimi nitashughulikia. Kwanza hawa wamama wanasema wanapigwa, wanapata dhuluma kutoka kwa waume zao. Mimi hiyo maneno nitashughulikia. Munanisikiza Wakenya? Sasa kama vile ambavyo nimesema, wananchi, nyinyi wamama ambao mnadhulumiwa, nimeshawaambia mimi nitawashughulikia. Kama hata ni maaskari nitatuma kwa kila boma. Tuko pamoja wananchi? Tuko pamoja Wakenya? Ningetaka kuwaahidi mambo kadha wa kadha. Kitu ya kwanza, mimi nataka niwaahidi kwamba kama ni wamama lazima niwaletee manguo, manguo smart smart, zile vitenge kama hii yenye mnaona hapa, eh? Hii vitenge mimi nitawaletea boma kwa boma. Kila mwanamke ambaye aliyo kwa kaunti nitamletea. Hiyo ni sahara ya kwanza ambayo mnafaa mnitambue.
Wananchi wamesikiza, na kwa hakika kutoka hapa sasa watakuwa wakiimba Mama Taifa, si ndio wananchi? Si ndio? Mama Taifa. Lakini kwa hakika Mama Taifa.
Sasa kama mimi ambavyo nimesema, kazi yangu hii kaunti ni kusaidia wananchi. Hiyo uwanja iko hapo, mimi nitawapea wananchi, kina mama, wazee na watoto, kila mtu. Mjenge manyumba huko, mkitaka hata mpande mboga. Ama aje wa Kenya. Kama vijana wakuja kwangu, nitawapea ajira kabisa. Kama mataifa nishaamua. Ama aje wa Kenya.
Asante sana Mama Taifa. Asante, asante, asante sana Mama Taifa.
Iko na magari ambayo itapeleka chakula kwa kila boma. Hiyo nayo nawaahidi. Nimejitolea kwa fedha, kwa mali na kila kitu. Hata kwa hiyo sababu mimi niwabebea pesa maana ambayo itaweza kuwasaidia. Mimi ndio muamini kweli, mimi ni mama taifa, lazima nipe kila mmoja wenyu 2,500 before muondoke hapa.
Kama wananchi mlivyoona ya kwamba Mama Taifa ametoa kitu, so mtajipanga watu kumi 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 kumi, kina mama mboga mtajipanga vizuri, kila mtu aende na kitu nyumbani.